Hope uko poa, ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story kile ambacho kimeendelea jana baada ya Azam FC kumchukua rasmi Feisal Salum Toto baada ya kelele takriban miezi 6 kama sio mitano hapa, lakini jana ndio ilikuwa hitimisho. Tuko na bosi Saleh. Bosi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona kelele zimekuwa nyingi, hatimaye jambo limekwisha.
Hakuna marefu yasiyokuwa na nchi. Niliwaambia siku moja nikasema itafikia Feisal atapata haki yake. Haki yake yeye ilikuwa ni kuondoka Yanga. Amefanikiwa, ameondoka, basi aianze safari ya maisha yake. Na walikuwa wanataka asiondoke, naamini wameshindwa. Msimamo wake ulikuwa kuondoka, amefanikiwa. Hii ndiyo ncha yenyewe ya masuala ya Feisal. Sasa kinachotakiwa Feisal arudi uwanjani afanye kazi yake, tuendelee na maisha.
Lakini watu walivyoona ile statement ya Young Africans wakahisi kama kinyonge Yanga wamekubali, lakini kama bado moyoni kuna kitu kinauma.
Mimi sijiona kama kinyonge. Unajua kama mtu kaandika kitu, kila mtu anakipokea kwa tafsiri yake. Lakini mimi naamini Yanga wameipokea kauli ya rais. Unajua hakunaga ushauri kutoka kwa rais. Rais anatoa agizo, si ndio? Wamelitekeleza lile agizo, lakini ukiangalia mambo mengine yalikuwa ni haya tulikuwa tukishauri, lakini hawataki kuyafanyia kazi. Lakini mwisho, kwa sababu aliyezungumza ni mkuu wa nchi, wamekuwa hawana ujanja, wamelifanyia kazi. Feisal alichokuwa anataka kuondoka Yanga ameshaondoka. Yanga ametekeleza agizo la rais, wameonyesha nidhamu kwa mkuu wa nchi. Basi jamani, yawe ishie hapo, tuendelee.
Wamesema wamemuuza Azam FC lakini hawajaweka kile kiasi kwamba ni shilingi ngapi. Tumeona tu miaka 3 lakini hatujaona amount. Wamesema ni siri. Unadhani ni sahihi? Hii ni timu ya wananchi, wanataka kufahamu kinachoingia na kinachotoka.
Kuna walakini. Inawezekana wao wana mambo yao, lakini kwa ushauri wangu wangewaambia watu tuone kama wamemuuza na kweli wamepata faida, au kama wamemwachia kwa fedha ile ile ya kurudisha nini mnasema ile signing fee aliyotaka kuirudisha. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri sana wakasema, lakini naweza upande mwingine nikaungana na Yanga, huenda wameona wamalize hivyo ili walimalize hili kwa heshima ya rais kama ambavyo alikuwa ametaka walifanyie kazi, kuliko kulifanya tena likawa linatangazika zaidi, kwa maana ya watu kuanza kujadili signing fee au kujadili kiasi walichopata. Kwa hiyo unaona wakati mwingine unaweza kusema wametumia busara kulingana na swala lenyewe kama lilipokuwa limefikia. Na kama unakumbuka kuna kipindi ilikuwa sema jamani, swala hili lilipofikia mnaweza mkatumia busara, si ndio iliyotumika sasa hivi? Sasa unajua shida ni moja, ukisema kitu kizuri vinaibuka vyawa kule wanapiga kelele, kwa sababu unajua shida na mpira wa Tanzania, hawataki mtu atoe maoni tofauti na yanayoaminika sehemu waliopo wao. Hakuna mpira wa hivyo. Watu kutoa maoni yanaweza kapishana na kile mnachokiamini nyinyi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatoa maoni, huenda alikuwa yanawaudhi, lakini ukiangalia mwenendo wa yale maoni tulikuwa tunayatoa ndio hiki ambacho kimekuja kufanyika mwisho hapa. Kwa hiyo tuseme mimi kwangu binafsi naona nawapongeza Yanga, ingawa walichelewa, lakini mwisho wamelifanyia kazi waliotakiwa kulifanyia na mambo yamekwenda vizuri.
Stori nyingi ambazo zipo kwenye mitandaoni kwamba kwenye mkataba wa Yanga na Azam hairuhusiwi Feisal kuuzwa Simba Sports Club, kwa stori ambazo tumezisikia na wewe umezisikia, na kama kweli kuna mikataba ya namna hiyo.
Kwa kweli mimi nimezisikia, na kama ipo hiyo itakuwa sidhani kama inasema Simba, na najaribu kuwaza tu kwa sababu sijauona huo mkataba, lakini naweza nikajitahidi siku moja nikafanikiwa kuona au nikafanikiwa kupata uhakika. Lakini huwa kuna ile wanasema mchezaji asisajiliwe kwenye timu nyingine ya Tanzania. Mfano mkataba wa Miquissone na Ahli na Simba ulikuwa ni kwamba asisajiliwe na timu nyingine ya Tanzania isipokuwa Simba katika kile kipindi cha mkataba, au itakapotaka kumtoa kwa mkopo kwa labda anakuja kucheza Tanzania, basi timu inaweza kupewa kwa mkopo pekee ni Simba. Hiyo inakuwa inawezekana. Sasa sijajua kama kweli Yanga wameweka huo mkataba na Azam ambao kama kweli wamemnunua wameukubali huo mkataba, sijajua. Ni swala la kufuatilia na tuone, lakini sijui kwa nini watu wanafanya hivyo, kwa sababu mchezaji kwa nini usimwache akawa huru, ili akitoka kama anatoka Azam anataka kwenda Simba aende akaendelee na maisha yake, si ndio? Kama anataka kutoka Ahli anataka kwenda Yanga aende akaendelee na maisha yake. Kuna ule uoga ambao nauona pia hauna sababu za msingi sana. Kama itakuwa ni hivyo, mimi nitajua tu, tapita kwenye zile nyapi nyapi, alafu siku moja nitakwambia kama nilivyokuja nikakwambia Mayele wa mkopo, watu wakajaa povu wakamtengenezea script. Tukasema Baleke wa mkopo, Simba wenyewe hawanaga shida, wamekaa kimya. Kwa hiyo hivi vitu vinaendelea na tutaendelea kuvisema bila ya uoga.
Wenyewe timu yao Young Africans wanasema kumbe Azam ndio mtu ambaye alikuwa analeta choko choko kabla hajafika mwisho. Wanasema kwa nini ndio kipindi chote Yanga wanamuita aje mezani, yeye akawa anakimbia.
Sasa mimi inanishangaza kama Azam walikuwa wanaleta chokochoko na Yanga wamekubali kuwauzia Azam, kwa nini walikataa kuwauzia toka mwanzo? Na leo mimi nikuulize swali tena la msingi. Kama kweli Yanga walikuwa hawajui wanaoleta chokochoko ni Azam, vipi walikwenda wakakaa pamoja wakazungumza na wakamuuza? Vipi Yanga waliwaita Azam mezani kama walikuwa hawajui hizi ziko chokochoko? Kwa hiyo nikwambie hili swala limekuwa na mizunguko mingi ambayo ilikuwa haina maana. Ndio maana nasema kwa sababu limeisha, labda tuliache. Utatufanya tuseme na mambo mengine. Kabla hapa mimi nilisema Feisal amekutana na uongozi wa Yanga, watu wakakasirika. Lakini baadaye mmekuja kujua kwamba walikutana mara mbili na hawakuambia wanachama wao kwamba tumekutana na Feisal na tumezungumza. Hawakusema. Walikutana naye kimya wakanyamaza, lakini wakitoka huku kwenye mic wanazungumza vitu vingine kabisa kama hawajakutana na Feisal au hawajui kitu chochote. Lakini wamekutana na Feisal, akaendelea kusisitiza msisitizo wake ule. Kwa kifupi, sasa hivi Feisal mimi nafikiri awekeze kwenye kazi yake. Yanga na wenyewe waende. Ndio nilikuwa nakisema hiki, Yanga inaweza kaendelea bila Feisal, Feisal akaendelea bila Yanga. Ndio kilichopo sasa hivi. Feisal anakwenda kucheza Azam na Yanga wanaendelea na mambo yao. Feisal hawezi akaifanya Yanga isiwe Yanga, na Yanga hawezi kumfanya Feisal asiwe Feisal. Lakini Feisal sasa hivi naye inabidi avumilie ule umaarufu aliokuwa nao Yanga, hawezi akawa nao Azam. Hawezi ukatoka Yanga ukaenda Azam ukabaki na umaarufu ule ule. Hawezi ukatoka Simba ukaenda Azam ukawa na umaarufu ule ule, kwa sababu ya ile bezi kubwa ya mashabiki ya hizi klabu zetu mbili ilizonazo. Kinachotakiwa yeye aweke consistency kwenye kiwango chake, akuze kiwango, arudishe kiwango, akikuze, akishikilie pale, kwa maana ya consistency, abaki kwenye timu ya taifa, basi aendelee kupata maslahi, kwa sababu mimi naamini kule amepata maslahi makubwa. Hana mshahara wa milioni 4 tena, naamini kabisa ana mshahara zaidi ya mara tatu au mara 4 ya ule wa milioni 4, na yale ndio kitu alichokuwa anakitaka na Yanga walishindwa kukifanya mpaka alivyocharuka ndio akawa anajaribu kumbembeleza. Kwa hiyo sasa hivi hatutarajii kusikia malalamiko ya mkataba ya Feisal, hatutarajii kusikia malalamiko ya maslahi ya Feisal, na ninaamini ili swala la Feisal limekuwa somo kwa wachezaji wengi sana wazalendo. Kama hatakuwa tujajifunza kwenye hili, basi na sisi tutakuwa sio watu ambao tunajifunza, kwa sababu haya yote yaliyopita kwa Feisal, ushabiki ulikuwa mwingi, uchawa ulikuwa mwingi, walikuwa wanajaribu kutetea kuelekeza, wakaonekana ni watu wabaya, wakatengenezewa ubaya, si umeshaelewa? Lakini mwisho kilichotokea niliwahi kusema hapa, Feisal siku ya mwisho haki yake si ndio hii, si ndio alikuwa anaitaka? Mwingine nani anabisha? Kwa hiyo tujifunze kupitia hili swala. Kwa wachezaji wazalendo wajifunze, lakini kwa viongozi pia, mchezaji wako anapokuwa anafanya vizuri basi jifunze, ili siku nyingine asije akaondoka. Mnajua mama alizungumza kitu kimoja kwenye kauli za mama pale, anasema haipendezi klabu kubwa nzuri kama hii iliyofanya vizuri kiasi hiki inagombana tena gombana na katoto. Unajua, sijui unaelewa? Unaelewa vizuri? Katoto, si ndio tulikuwa tunayasema sisi haya? Mungu awabariki Yanga waendelee na mambo yao vizuri bila Feisal. Mungu ambariki Feisal aendelee na mambo yake vizuri bila Yanga. Na haya ndio maisha ya mpira yalivyo. Mtu akikua wakati mwingine anaweza akaondoka. Sisi hapa ofisini kuna watu wengi wametoka hapa wameenda kwenye makampuni kadha wa kadha, si ndio? Na tumewakuza sisi na hatukuwahi kuwang'ang'ania hata siku moja. Kwa hiyo tujifunze kwenye hili swala.
Malizia la mwisho kuhusiana na mchango wa kwenda kasi. Feisal mwenyewe amesema kwamba ataupeleka msikitini, mwingine atapeleka kwenye kituo cha watu yatima, mwingine ataenda kanisani. Waliotoa hela komenti zao wanasema namba si zipo, zirudishwe zile hela kwenye zile zile namba ambazo yeye mwenyewe alipokea.
Mimi mwenyewe nilimchangia kwa sababu atapeleka kwenye nyumba za ibada au kwa watoto wenye uhitaji, atakuwa amenisaidia kutoa sadaka. Kwa hiyo nikawaomba wenzangu waliochanga pia tupate nafasi ya kutoa sadaka kupitia hili na tupate thawabu, kwa sababu ulikuwa umemchangia Feisal, si ndio? Kwa ajili ya kwenda kasi, na ulikuwa ukimuonea huruma, kwa ulikuwa ukitaka aipate haki yake. Sasa hivi unaenda fedha yako inapelekwa kwa watoto wenye uhitaji, au inapelekwa kanisani, au inapelekwa msikitini, maana unaenda kupata nini? Thawabu. Sasa thawabu ni hifadhi tutakapokwenda baadaye, kwa sababu dunia tunapita. Kwa hiyo kuliko kurudishiwa hela yako, saa zingine ukaenda ukanunua zako kananiliu ukapiga au vipi, bora ile fedha yako iende kwenye nyumba ya ibada au kwa watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa waliotoa wenzangu kama mimi, tuache hiyo iende kwenye nyumba za ibada kwa watoto wenye uhitaji tuweze kupata thawabu.
Bwana bosi, asante kwa timu yako.
Asante sana.